Katika PM Sports News hii leo, Gadiel Michael naye apewa mkono kwa heri katika kikosi cha Simba. Klabu ya Namungo ya msajili Erasto Nyoni baada ya kutemwa na Simba hapo jana. Lakini Azam yamfunga miaka miwili zaidi James Akaminko, kiungo kutoka Ghana, na Man United kupeleka ofa ya tatu kwa Chelsea juu ya Mason Mount. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News na mimi naitwa Juma Idi. Twende tu harikani katika viwanja vya michezo na nikupe mwaliko ambao utakwenda kukupa taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea siku nzima ya hii leo, na tukianza na taarifa zetu za hapa nyumbani Tanzania, ambapo moja kwa moja twende katika taarifa ya kwanza ambayo inahusu klabu ya Simba. Mwendelezo wa kutema wachezaji katika klabu ya Simba umeendelea tena hii leo baada ya kutangaza kuachana na mlinzi wake wa kushoto Gadiel Michael, ambapo beki wa zamani wa vilabu vya Yanga pamoja na Azam FC amemaliza mkataba na Simba, hivyo amepewa mkono wa kwaheri. Gadiel alijiunga na Simba miaka 4 iliyopita akitokea Yanga na anakuwa mchezaji wa saba kuweza kuachwa katika dirisha hili kubwa la majira ya joto ya Simba, ambapo ndani ya kikosi cha Simba mpaka hivi sasa kipa Beno Kakolanya ameweza kuondoka, beki mwa Ivory Coast Mohamed Ouattara na viungo Erasto Nyoni, Jonas Mkude na wa Nigeria Nelson Okwa na Victor Akpan na Mgana Augustine Okrah ndio wachezaji ambao wameweza kutemwa ndani ya kikosi cha Simba mpaka hivi sasa. Tuende katika taarifa nyingine. Kiungo wa kati Erasto Nyoni amejiunga na klabu ya Namungo FC ya mkoani Lindi baada ya kuachwa na Simba masaa 24 yaliyopita, ambapo katika mtandao wake wa kijamii klabu ya Namungo imeandika kuwa tunayo furaha kwa taarifa kuwa Erasto Edward Nyoni amejiunga na kuitumikia timu yetu ya Namungo FC akitokea klabu ya Simba. Karibu katika familia ya wauaji wa Kusini, Erasto Edward Nyoni. Taarifa ikiandikwa hivyo katika mitandao ya kijamii ya klabu ya Namungo. Kila la heri Erasto Nyoni, kazi kubwa ulifanya ndani ya Simba, ndani ya Azam, na umri unavyokwenda basi kadri wanavyosema kwamba safari ikiwa na wazee huwa inafanikiwa. Kuna kitu taongezea Namungo kule. Tena katika taarifa nyingine, kiungo wa Ghana James Akaminko, mtaalamu huyu, ameongeza mkataba miaka miwili kuendelea kukiputa katika klabu ya Azam FC hadi mwaka 2026. Taarifa ya Azam iliyosema kiungo chuma James Akaminko ameongeza mkataba mpya wa miaka miwili kuendelea kusalia ndani ya klabu yetu, hivyo bado yupo sana katika viunga vya Azam Complex hadi mwaka 2026. Taarifa ikiandika hivyo. Akaminko alijiunga na Azam FC mwezi Julai mwaka jana akitokea Great Olympic ya kwao huko Ghana baada ya awali kuchezea pia vilabu vya Pure Joy Stars, Tema Youth, Medeama na Ashanti Gold za kwao pia na US Tatun kutoka kule nchini Tunisia. Tena katika taarifa nyingine, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Balozi Dr. Pindi Chana amewataka wadau na wapenda michezo na wa sekta binafsi wa ndani pamoja na nje ya nchi kuwekeza katika shughuli za kimichezo hususan katika mchezo wa mpira wa pete ama netball, ambapo Mheshimiwa Chana amesema hayo Juni 23 jijini Dar es Salaam wakati akifungua mashindano ya klabu bingwa ya taifa ya netball katika viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Amewaomba wawekezaji kuweza kuweka katika miundombinu ya kimichezo na shughuli za kimichezo hususan michezo ya wanawake na watu wenye ulemavu. Ya michezo kama ya netball, tennis za wanawake, netball utakuta watazamaji wengi ni wakina baba. Sijui wanatafutaga nini pale. Tena katika taarifa nyingine kimataifa, ambapo Manchester United wanajiandaa kutuma ofa ya tatu katika takriban ikiwa ni paundi milioni 55 kuweza kumnunua kiungo wa kati wa Chelsea Mason Mount. Klabu hiyo ya katika uwanja wa Old Trafford pia imeonya kwamba haitashiriki katika mazungumzo na The Blues iwapo ofa hiyo haitakubaliwa. Chelsea wanafikiriwa kwamba wamemthaminisha mchezaji huyo wa kimataifa wa Uingereza, thamani yake ni paundi milioni 70. Huwa na wasifu sana Waingereza kuwapandisha thamani wachezaji wao wakiona wanatakiwa kuweza kushindana na wachezaji wa nje. Hii inakumbusha dili fulani la Virgil van Dijk akashindana na Harry Maguire. Van Dijk anakuja Liverpool, Harry Maguire anatoka anakuja Man United kwa dau kubwa likaipita ile ya Van Dijk.
Paundi milioni 80 nakumbuka kwa 70 na hivi ya Chelsea ya Liverpool kwa Van Dijk, lakini wakati mwingine uwezo unakuwa tofauti ndani ya uwanja, ila uthamani wa kwa Uingereza tu hapo na hapa eko. Tuende katika taarifa nyingine kule nchini Ujerumani ambapo mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich wamemsajili beki wa kushoto wa Borussia Dortmund Rafael Guerreiro kwa uhamisho huru, ambapo mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 anajiunga na Bayern baada ya misimu 7 akiwa na Dortmund na kusaini mkataba wa miaka 3, ambapo Guerreiro sehemu ya kikosi cha Ureno kilichoshinda 2016 ataungana na kocha mkuu wa Bayern Munich Thomas Tuchel aliyemleta Dortmund kipindi hicho, wakati Mjerumani huyo akifundisha katika klabu ya Dortmund. Tuhitimike kwingineko katika shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, ambapo rais wa UEFA Aleksander Ceferin amekubali si kila kitu kilikuwa sawa kwa mashabiki baada ya ukosoaji kuhusu fainali ya ligi ya mabingwa huko katika mji wa Istanbul nchini Uturuki. Kulikuwa na ripoti za mashabiki kulazimika kutembea umbali mrefu kwenye barabara zenye magari mengi, kupanga foleni kwa saa nyingi kwa usafiri wa kwenda na kutoka uwanjani na kuachwa bila maji, huku Manchester City katika fainali hiyo ikichapa Inter Milan mnamo Juni 10 na City kuweza kuchukua ubingwa huo kwa bao 1-0, ambapo UEFA hapo awali pia iliweza kuomba radhi tukio kama hilo la mashabiki wa Liverpool kupigwa pamoja na kumwagiwa vitoa machozi kutoka kwa maaskari ambao walikuwa wakituliza fujo katika fainali ya mwaka jana katika mji wa Paris, mechi hiyo ikipigwa dhidi ya Real Madrid. Kwa fujo kama hizo zimeweza kutokea tena. So fujo sasa hii ilikuwa ni tunaita ilikuwa kero, watu wanakaa kwenye foleni muda mrefu, hapati huduma kwa haraka za kuingia uwanjani, maji wamekosa. Ina maana huduma kama hizi za kuweka watu wengi wanahitaji vifungua vinywa viwepo pale, maji kama hivyo, sijui yani watu wanaenda uwanjani pengine kuanzia muda ambao wanahitaji hata kupata chai ama chakula cha mchana. Kwa hiyo maji na foleni vimeiponza UEFA, mashabiki kuweza kulalamika kwenye ile finali kati ya Man City na Inter Milan pale katika mji wa Istanbul. Kwa hiyo UEFA amesema kwamba si kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kwa hiyo wamekubali makosa ambayo yameweza kutokea. Mtazamaji, katika PM Sports News tumefikia hivyo ama tumefikia mwisho hapo, tumefikia tamati. Twende tukaangalie video yetu ya hii leo. Basi video yetu ya leo inatufundisha kitu. Pale Muhimbili kuna madaktari warembo kabisa wamekuja kutoka Sudan. Sasa video yetu ya leo kuna mtu amekataa kuhudumiwa na wanaume, akataa kuhudumiwa na wanawake. Kuhudumiwa kwa vipi? Ni tukio la kimichezo. Tuliangalie kwanza, alafu tutakwenda na sehemu Muhimbili pale. Ya ilikuwa ni machela ya kubebea mchezaji yuko amepata majeraha, kabebwa na wanaume, anaona pia machela ya wanawake yanaingia, akajidondosha pale. Kama unavyoweza kuona katika video, kajidondosha katika machela ya wanaume, nasema ni bebeni katika machela ya wanawake. Kwa hiyo sasa tujipange twende Muhimbili, lakini tukifika pale tusihudumiwe na wanaume, tuhudumiwe na Wasudani wale. Sijui kama itakubalika. Na mtazamaji pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, TikTok, Twitter pamoja na Instagram kama PMTV TZ. Na kwa mara yako ya kwanza kama umetembelea hapa katika channel yetu ya PMTV Tanzania, basi hapo chini usitoke bila kusubscribe, kwa sababu utakuwa ukipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa haraka zaidi, kwa sababu utakuwa mmoja wetu umetufollow ama umetusubscribe katika channel yetu. Na mimi pia napatikana katika Instagram kama Juma Idi Bangila, kule natupia taarifa kama hizi za kimichezo na kuwekea kule. Kwa kipindi hiki cha usajili, basi usikose kutembelea page yangu. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vyetu ambavyo vipo hapa, vipindi vizuri kabisa vya michezo na burudani. Kwa heri.